Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na mlango huu mrefu, anasema huku kichwa cha habari, anasema qada'u rasuli sallallahu alayhi wasallam amman mata wa alayhi dain, kulipa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumlipia mtu ambaye amekufa ana deni, kabeba yeye dhima Mtume sallam kulipa deni lile. Mafahamiana? Anasema wa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ya Abi Hurairah radhi Mwenyezi Mungu tukufu juu yake, jina lake Bwana Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kana yu'ta birrajuli almutawaffa, alikuwa akiletewa mtu aliyefishwa, alaihi dainu, mtu ule juu yake ana deni, maanake anadaiwa, Analetewa maiti, maiti ule ana deni, anadaiwa. Fayasalu, Mtume akawa sallallahu alaihi wasallam anauliza, hal taraka lidainihi min qada'in, hal taraka lidainihi min qada'in, je, ameacha kwa deni lake kitu cha kulipa? Huyu anadaiwa huyu maiti, si ndio? Je, anacho cha kulipa katika tarika yake ile aliyoacha? Fa in huditha annahu taraka wafaan salla alayhi, akipewa habari akizungumziwa, au bwana akawacha, ana mali za kuweza kulipa madeni yake au deni lake alilokuwa nalo, salla alayhi, Mtume humsalia maiti huyo. Tupo wa illa, akitokuwa yuko katika hali kama hiyo hajawacha kitu, wa illa, ikiwa ule maiti hakuacha cha kuweza kulipa, qala, Mtume sallam husema sallu ala sahibikum, sema msalieni mwenzenu, sabieni. Falamma fataha Allahu alayhi alfutuha, Mwenyezi Mungu alipomletea fathi, kagombolewa Makka, kagombolewa Khaibara, unafahamu? Naam, na miji mingine. Akasema nini Mtume sallam? Qala ana aula bilmu'minina min anfusihim, akasema mimi ni bora mno kwa waumini kuliko nafsi zao. Faman tuwaffi alayhi dainun, aliyefishwa na juu yake ana deni, manake anadaiwa, fa alayya qada'uhu, basi imenilazimu mimi kulipa deni hilo. Muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa fi riwayati lilbukhari, na katika riwaya ya Imam Bukhari, faman mata, yule ambaye basi alikufa, walam yatruk wafaan, hakuacha cha kulipa, hakuacha kulipa, manake iko hivyo, inasema hivyo, basi fa alayya qada'uhu. Mfahamu eh? Tayib, iradu almusannif lahu aqiba alladhi qablahu, anasema kuileta hadithi hii mtunzi huyu al-Imam al-Hafidh huyu Ibn Hajar al-Asqalani baada ya hadithi iliyokuwa imetangulia kabla hii, hadithi ambayo ilikuwa inasema ile jamaa alikuwa anadaiwa dinari 2, nimezungumza ile kwa refu eh. Kaileta hii mtunzi huyu rahimahullah isharatan, hali ya kuashiria ila annahu sallallahu alaihi wasallam, Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nasakha dhalika alhukma, amefuta hukumu ile ya kutomsalia maiti aliyokuwa na deni, kwa vile baada ya kutoka hizi futuhu, kugombolewa Khaibara, Makka na miji mingine, akapata ghanima nyingi Mtume sallam asema atakayekufa yote katika Muislamu deni lake nimelibeba mimi, fa alayya maana imenilazimu, mfahamu herufi gani? Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakulazimu kitu. Ile aya inasema wa ma min dabatin illa ala Allahi, ala Allahi, sio kama lazima. Hakuna kitu kwa lazima kwa Mwenyezi Mungu. Kama sasa Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema sema nini Ibn Bait? Anasema fardhu ala nasi imami yunsabu wama ala lilahi shay'un yajibu. Fardhun ala nasi imami yunsabu wama ala lilahi shay'un yajibu. Faradhi juu ya watu kumsimamisha kiongozi, imamu, awepo kiongozi ndani ya nchi, Waislamu amsimamishe mtu. Wama ala lilahi shay'un yajibu, wala kuna kwa Mwenyezi Mungu kitu chochote wajibu juu yake. Wama ala lilahi shay'un yajibu, hakuna kwa Mwenyezi Mungu, ilahi Mwenyezi Mungu mwabudiwa, hakuna kitu juu yake lazima, lazima, hakuna kitu. Itikadi ahli sunna wal jamaa, kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo la wajibu, wajibu afanye. Sasa ile wama min dabati fil ardi illa ala Allah rizquha, ile kama amethamini Mwenyezi Mungu kila kitambaa katika ardhi hii ana riziki yake mtu. Masala kushiba na kutokushiba mbali, lakini riziki atapata mtu. Halafu ya halali ya haramu masala mbali, riziki yake hii ndio riziki yake, ikiwa ya dhulma ikiwa ya halali ndio riziki yake. Yarzuku man shaa wa man shaa harama wa rizqu ma yanfa walau muharrama, anamruzuku amtakaye na amtakaye na mnyima. Na riziki ni ile ambayo inanufaisha japo ilikuwa imeharamishwa, inanufaisha lakini imeharamishwa. Riziki pia inaitwa hivyo, sawa. Sasa hapa zimekuja hizi, ilipokuwa zimetokea futuhu hizi, kugombolewa Khaibara, Maka, Mtume akachukua yeye dhima hii, yoyote atakayekufa katika Waislamu atalipia deni. Sasa tusikize vizuri sasa. Sasa anasema nasakha dhalika, akafuta Mtume sasa lama futiha alayhi salam, zilipokuwa ilipogombolewa kwake Mtume sallam, wattasaa alhalu, na hali ikakunjuka, bitahamulihi duyun, kwa kumbeba yeye, kuchukua yeye Mtume sallam yale madeni, anil amwat, kutokana na maiti zile. Fa dhahiru qawli fa alayya qada'uhu annahu yajibu alayhi, dhahiri ya maneno haya aliposema Mtume fa alayya qada'uhu, dhahiri ya maneno hii ibara hii maana yake nini? Annahu yajibu alayhi alqada, ni wajibu Mtume sallam alipe madeni ya wale Waislamu. Wa hal huwa min khalis malihi au min mali almasalihi muhtamal. Je, hichi atakachokitoa kumlipia ule alikuwa na deni katika Waislamu ni katika mali yake mwenyewe Mtume sallam au katika ile mali inakuwa ndani ya Baitul Mali? Tupo muhtamal, nasema kuna ihtimali. Qala Ibn Battali, Ibn Battali kasema rahmatullah alayh, rahmatullah anasema hakadha yalzamu almutawalli muhtamal. Maana muhtamal yawezekana katika mali yake, yawezekana katika Baitul Mali, mali ya Baitul Mali. Tupo muhtamal, anasema Sheikh muhtamal. Kama alivyokuwa akasema hana, inawezekana huku au huku, lakini yeye ndio mlipaji. Sawa, kwa sababu naye ana fungu lake anapewa. Ma faala rasuli ma faa Allah ala rasuli, aya zina suratul Hashr, kitaka mara inakuwa inapotea. Haya, ili mradi kuna mafungu, fungu lake Mtume la Ahlul Baiti la nani sijui la nani, anakuwa anapata fungu kubwa, nampelekea mwingine mara nyingine kujivuta kwa mwaka, lakini anakaa na kitu, hakai na kitu, anagawa kweli kweli. Mtume sana anagawa mpaka akapitiwa ndani ya nyumba yake miezi mitatu kwa wake zake wote, hakuna kinacholiwa isipokuwa tende na maji. Sasa kweli mtawala atakaa kama hivyo, watawala wakilewa hata siku moja akae sheha akae hivyo chini ya mtawala, mama sheha akae asiwe na kitu na nyumba tu anakula nini, na itende sasa hivi pia ni mali. Haya basi, wahakadha, basi hivi hivi Yalzamu almutawalli al-amra li amri muslimina, inamlazimu anayotawalia mambo ya Waislamu. Maana kila nchi kiongozi yule anasimamia, maadamu kuna Waislamu, ikiwa sawa nchini imebeba Waislamu wote au kuna Waislamu pasenti kubwa, fahamu, au yeye mwenyewe ni mtawala ni Muislamu na anajua kuna Waislamu wake na yeye ndio mtawala, Waislamu wenzake wamo, atabeba mzigo huo. Mfahamu? Ndio anasema hakadha yalzamu almutawalli li amri muslimina an yaf'alu fi man mata wa alayhi dainu, ni kufanya yeye jambo hili kwa yule aliyekufa katika Uislamu ambaye juu yake ana deni, yeye asimame alilipe deni lile. Dhima yake hiyo, dhima kubwa kweli kweli hiyo. Na pesa zipo, sio kama pesa huna, atoe pesa mama, pesa zipo bwana, atoe pesa alipe. Fa in lam yafal, akitofanya, fal ithmu alayhi, dhambi zitakuwa juu yake. Akitofanya dhambi zitakuwa juu yake. Ibn Battal anasema maneno hayo, mwanachuoni mkubwa. Waqad dhakara ar-Rafi'i rahimahullah fi akhir al-hadith, ametaja pia Imam Rafi. Imam Rafi katika wakitajwa Sheikhan katika dhehebu la Imam Shafi ni yeye na Imam Nawawi ndio Sheikhan katika fiqh, na kuna Sheikhani Imam Bukhari na Muslim katika hadithi. Sheikhan rawahu Sheikhan, Imam Bukhari na Imam Muslim katika hadithi hakuna maneno, ni hao wanajulikana. Kija katika fiqh ya Shafi kitabu ya Sheikhani ni Imam Rafi'i na Imam Nawawi rahmatullah alayhi. Sawa, basi qad dhakara ar-Rafi'i fi akhir hadithi, mwishoni mwa hadithi anasema qila ya Rasulullah, pamesema pale kwamba Mtume sasa, Mtume Mwenyezi Mungu, wa ala kulli imamin ba'daka, hii hali hii ya kwamba wewe sasa imekuwa ni unalipa wewe deni kwa aliyekufa, je, kwa kila imamu atakayekuja baada yako wewe? Kaulizwa Mtume za salama. Aya, qala, akasema wa ala kulli imamin ba'di, najua kila imamu atakuja baada yangu mimi mzigo huu ataubeba. Mfahamu eh? Ile deni la Muislamu alikuwa anadaiwa hayafanywi, hayafanywi bwana. Pesa zinakwenda kwa mpango mwingine, pesa zinakwenda kwingine bwana. Waqad waqa maanao fi Tabarani al-Kabir, imetoka katika maana yake kama hivi, imetoka katika Tabarani Kabiri. Imam Tabarani ana vitabu Kabiri, Al-Wasiti, Al-Mutawasit na As-Saghiri, sijui Bajid, vitabu mtungo tatu anazo kazi pamoja. Min hadithi Zadhan, katika hadithi ya huyu Zadhan rahimahullah, an Salman, kutoka Salman Farisi radhiallahu anhu qala, amesema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nufdi sabaya almuslimina wa nuti sailahum, ametuamrisha sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam an nufdi sabaya almuslimina, tuwagomboe mateka waliokuwa Waislamu, wa nuti sailahum, na tumpe aliyeomba katika wao, tumpe. Mtume katuamrisha hivyo. Thumma qala, kisha akasema man taraka malan, maneno yake Mtume anaendelea sallam, aliyewacha mali faliwarathatihi, itakwenda kwa warithi wake. Wa man taraka dainan, na aliyewacha deni fa alayya, limelazima mimi kulipa. Wa ala wulati min ba'di, kisha na juu ya wale watawala watakaokuja baada yangu. Wakati mimi niko hai, madeni yangu nitabeba mimi, nikiondoka mimi watakaokuja baada yangu. Wakati wa Sayyidina Abubakar anabeba Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Umar, Uthman, Sayyidina Uthman, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Ali, mpaka kuja kuna Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu na wengine wote, basi wa kila nchi, sio hao tu, kila pahala ambapo Waislamu wapo na kiongozi yule ni Muislamu, wanakufa watu walikuwa na madeni, mzigo ni wake. Akitekeleza ana fungu kubwa la Mungu, atalipwa thawabu. Akitotekeleza atabeba mzigo ule, siku ya Kiyama ataulipa kule. Naam. Maneno haya tunasema wanazuoni, si maneno yangu haya. Wa ala maneno ya Mtume, fa alayya, juu yangu, wa ala alwulati min ba'di, kisha wale watawala baada yangu, fi beti mali muslimin, katika nyumba ile ya mali ya Waislamu atatoa mle. Mfahamu? Sababu kuna mali zinakusanywa, Waislamu wanatoa michango mbalimbali, kodi mbalimbali, mfano basi zile kodi pia zifikiriwe mpango kama huo. Fahamu? Wafihi, na ndani ya hadithi lakini rawin matrukun wa muttahamun, kuna rawi ameachwa tena mwenye kutuhumiwa, hakubaliki kiistilahi katika mambo ya hadithi. Kwa istilahi ya hadithi, watu wa hadithi hawamkubali.
Lakini hii mbali, lakini ile nyuma tulisoma tena mati maneno yake ndo hayo, na Ibn Battal kasema hivyo. Alafu tusikilize na humu wanasemaje. Huku wanasema mtunzi kaileta hadithi hii akiba sabi, kabla ile baada ile iliyotangulia kama alivyosema humu ala anna alhukma fi tarki sala nusikha, hukumu ya kuacha sala maiti akiwa na deni imefutwa kama tulivyosoma hadithi Maabaka istihbabi tahamuli ala anil mutawaffa, pamoja na kubakia kupendekezwa kubeba mtu kumbebea dhima yule aliyekuwa alifishwa, alladhi ambaye lam yada lidenihi qadaan, hajawacha kwa deni lake kitu cha kulipa. Walakin yatahamalu dhalika mutawalli amri almuslimin, atakayebeba dhima hiyo ni yule anayetawalia Waislamu jambo lao, yeye ndo atakayebeba dhima hiyo. Sawa. Anasema fiqhul hadith istihbabu suali amma ala almayiti min daini wa nahwi, inapendekezwa kuuliza kutokana na hali ya maiti, kutokana na deni lake na mfano wake. Ana deni huyu, ana kafara, mambo kama hayo Ana zaka huyu wa kutoa huyu. Kuna maiti, kuna mali yake inafungika maiti na mambo matano. Hakul maiti yataalaqu bi khamsati umur, mambo matano yale: deni, kama hakwenda hija, kama hakutoa zaka, kama kaweka wasia, kama matano. Haya ba ataenda kusoma mtu tena vitabu vya mirathi wanahwi. Kwa sababu gani? Lisai fi sidadi, kwa sababu ya kwenda kutaka kulipa madeni yake. La li mujarradi kashfi an hali, inapendekezwa kuuliza juu ya maiti jana deni, kwa kujua ili lipate kulipwa lile deni lake, ndio makusudio Na sio kwa sababu kufunua hali yake, je huyu kwa vipi? Kutazama analo deni, basi ili lipate kulipwa deni lake. Haya. Istihbabu al-ilani biswali, inapendekezwa kutangazia kuswali, kudhihirisha, kutangazia, kuuliza andhalika kwa hilo liyuharridha dhawil yasari, ili wapate kuhimizwa wale watu walikuwa matajiri wenye uwezo wale, ala sidadi, juu ya kulipa deni lake. Wayuhadhira almadiyunina, wale waliodaiwa wale wanatahadharishwa nini? Min ghailati alwuqui, kutokana na jambo kubwa au shari, mafahamu au kuingia wao fi dhalika kwa hilo, fayubadiru lilwafa, ili wapate kimbilia nao walipe. Wakishaambiwa habari hizi wataogopa, wanadaiwa watalipa, wasije kafikwa na mauti kwa tena tangaziwa kama aliotangaziwa mwenzao alikuwa akidaiwa. Hadithi inapendekeza tarkul imami salati ala man kana alayhi denu mansukhun, kuwacha imamu kumsalia mtu ambaye alikuwa na deni, hukumu hii ni mansukh, imefutwa. Kwa hivyo asijitokeze watu sasa hivi wenyewe simame kalo, wanaweza kusema hivi ana deni huyo, hatumsalii chochote, msalieni wenyewe. Wanaweza kusema yule kalo, sema mtu sallu ala sahibikum kwa jeuri hao, ambao basi wakamwachia, imefutwa hukumu hii bwana, mansukhun, huku kasema na huku kasema. Waqad ikhtalafa alulama, maulama rahmatullah alayhi wamekhtalifiana, hal kanat salatu sallallahu alayhi wasallam ala man alayhi dainun muharramatun am la? Wanazuoni bwana wanasema, wanaliuliza swali hili, je, huku kuzuiliwa Mtume sallam asimsalie mtu mwenye deni kaharamishiwa kwa haramu kwamba asimsalie yule au si haramu? Kaambiwa yeye mwenyewe tu kaamua kufanya vile. Swala hilo limeachwa, jawabu lake hapa likutiwa imeachwa hivyo hivyo. Waljumhur na jumhur ala anna lam takun muharrama, lakini sasa jumhur ulama wanasema hakuharamishiwa Mtume sallam, basi mwenyewe tu inaonyesha kama kaika namna hivi kama anahofisha hivi. Jamaa wasema do wana deni hata huyu bwana jankafa hatumsalia mimi huyu, watu watachukua hadhari, mfahamu watachukua hadhari hata mpaka hivi sasa mtu pia ataogopa kisi habari hizi. Mtume kaacha kusalia bwana, ingekuwa hakuna habari hizi za kwamba tena mwisho mtu analisimamia deni, watu watakuwa wanaogopa. Muislamu mwenye imani yake ataogopa. Kuna watu haogopi, anambia kama ulipi utakuja kunilipa khera, kama nakuuliza mbakwenda huko.
Na watu waogopi wafanya istihzai. Sasa maneno kama hayo mtu anakuwa kishatoka ndani ya Uislamu. Sababu huwezi kufanya istihzai ukampa mtu umekwenda huko alafu wewe mtu umepata habari kwamba mtu anakwenda huko alafu anarudi huko. Sasa katika mlango wa ridda hatari kweli kweli. Mambo mengine istihzai anaambiwa mtu kishartadi. Kwa istihzai, kwa inadi mtu anaweza kutoka na Uislamu. Tuachukue mahadhari sana na ulimi katika mambo kama haya. Aya, waqala Qurtubi, amesema al-Qurtubi huyu fasiri pia Qur'ani rahmatullah alayhi, anasema rubama kana yamtani min salati ala man istadana dainan ghaira jaiz, kwamba huenda alikuwa akijizuilia na kuswali kwa yule aliyekuwa na deni, yule deni ambalo lilikuwa halijuzu. Unafahamu? Kuna watu wanakopa madeni ambayo si halali, sio nje. Kuna deni lile mnakopa kwa ajili ya kuweki maisha, umetengwa sawa, halali. Mtu kakopa deni, tumesoma hadithi nyuma kule, kwa ajili ya kusuluhisha watu, njia kama hivi ni halali. Unakopa deni pengine atakwenda kufanya masia au atakufanya mambo ambayo sheria hakubali. Haya ndio ilikuwa sio jaiz. Sasa labda ndio kwa njia kama hiyo watu chakachua tu hao wanazuoni hao Al-Qurtubi, watu wenye akili nyingi hao. Intaha, imekwisha maneno ya Imam Qurtubi rahmatullah alayhi. Wa qala al-Qurtubi, wa qawlu al-Qurtubi, anasema lakini neno la Imam Qurtubi rahmatullah alayhi yuayiduhu, inamtilia nguvu yeye hadithu Ibn Abbas, hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, akhrajahu al-Hazimi rahimahullah, ametoa hadithi hiyo al-Hazimi. Wa fi sanadihi dhaf, lakini katika sanadi yake kuna udhaifu. Lakini hadithi hiyo inamtilia nguvu al-Qurtubi kwamba akawacha kusalia kwa mtu pengine alikopa mkopo uliokuwa haijuzu kukopa kwa njia kama hiyo. Fahamu eh? Inaweza pia mtu akakopa mkopo uliokuwa hujuzu, si mtu akukopa na mali yake alafu anakopa, unakopa nini? Una uwezo afu unakopa. Kama zile pesa zake hataki kuzitoa. Pesa mtu atumie. Kuna watu wake sijui wako namna gani. Kuna watu wako sampuli hiyo. Alafu anasema hadithi inatufahamisha yalzamu almutawalli li amri muslimina, inamlazimu anayetawalia mambo jambo la Waislamu tahammulu dainil mayyiti, kubeba deni la maiti. Imemlazimu anawatawalia Waislamu na jambo lao, yeye ndio kiongozi, kubeba deni la maiti aliye Muislamu alibebe yeye, alilipe. Akitolipa atakuja kuuliza siku ya Kiyama. Wa illa fa huwa athimun, akitofanya hivyo atapata dhambi. Si maneno hayo. Na humu kasema kule, kasema ndani ya Subulu, na humu ndani ya Ibana kasema hivyo, athimun, anapata dhambi. Fa lam yakun fi baiti mali muslimin, ikitakuwa katika fa lam yakun fi baiti mali muslimin, pakitokuwa ndani ya nyumba ya mali ya Waislamu ma kitu ambacho yafi bi jamii deni ambayo kinaweza kutosheleza kulipa deni lake lote yule maiti, farubama wafa bimastata, atalipa kile anachoweza kulipa. Mfano haitoshi mali hii ndio muslimin, haitoshi kulipa deni lake kubwa. Hata au na mipango mingi mu na ration za kwenda za watu fulani, mayatima labda nani, waliokuwa waume labda nani, unaona atatoa tu basi alipe deni la mtu mmoja tu. Huyo aliyeko nje hata hana maana. Wujuduhu kal adam. Unafahamu? Atatoa kiasi cha kuziba kiasi fulani, sio kama atatoa zote. Ndio maana yake bima stata, kwa namna atakavyoweza. Wa fi wujubi dhalika wajhan, na katika wajibu kwamba je tufanye hivyo, inasema ni wajhan, kuna njia mbili, wa dhahir wal wujub. Je, ni wajibu imamu kufanya hivi kulipa deni sio wajibu? Nyingine kwamba si wajibu, lakini wajhani wa dhahir, iliyokuwa dhahir kwamba wajibu atoe alipe. Hadithi imekwisha hapo. Tayib. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi, hadithi inatokana na Amr ibn Shu'aib, inatokana na babake, an jaddi, kutoka babu yake naye radhiallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, la kafalata fi haddin, hakuna kafala katika hadi, kudhamini. Mtu huyu kaiba, anataka kutoa mkono, alafu sasa nadhamini mimi, hakuna. Kishashikwa na ushahidi wa kitu, hakuna kudhamini. Au kafala katika zinaa, au kafala katika mambo yote yalikuwa na hadi yale, haiwezekani mtu kuchukua dhamana. Unafahamu eh? Kafala. Rawahu al-Bayhaqi bi isnadin dha'ifin. Hadithi kutokana na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, la kafalata fi haddin, hakuna kafala ni kama dhamana katika hadi. Rawahu Baihaqi bi isnadin dhaif wa qala innahu munkar. Baihaqi anasema hadithi hii ni munkar, haifai kutumia, lakini wa huwa dalilu, ni dalili ala annahu la tasihu alkafalatu fi alhaddi, haisi kafala katika mambo ya hadi. Qala Ibn Hazmi, amesema Ibn Hazmi, la tajuzu dhamanatu bilwajhi aslan, mfahamu, kwa njia yote ile haijuzu kuchukua dhamana, sawa eh? La fi malin wala haddin, si katika mali wala katika hadi, wala fi shay'in, wala kitu chochote min al-ashya, katika vitu, li'annahu shartun laysa fi kitabillahi fahuwa batil, kwa sababu ni sharti ambayo haimo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi kuchukua dhamana kama hivyo ni batil, haiwezekani. Wa min tariqi an-nadhari an nas'ala man qala bi sihhatihi amman takaffala bilwajhi faqad faghaba al-maghfulu anhu madha tasna'una bidhamini biwajhin atalzamunahu gharamatan ma 'ala al-madhmuni fahadha jawr. Anasema wa min tariqi an-nadhari, katika njia ya kuangalia, manake an nas'ala, sisi kwanza tuulize, man qala bi sihhatihi, yule ambaye anasihi, alisema inasihi kuchukua dhamana hii, kuchukua dhamana katika mali, sawa, katika mali katika mali anasema mfano Ibn Hazm, lakini haya maneno mengine haya inaonyesha ni ya mtunzi huyu As-San'ani rahmatullah alayhi. Wa min tariqi an-nadhari, katika njia ya kuangalia manake an nas'ala, kwanza tuulize, man qala bi sihhati, tumuulize yule ambaye anasema inasihi kuchukua dhamana katika mali, amma takafala bilwaji, kutokana na yule ambaye aliyedhamini kwa njia maana bilwaji, kwa njia yoyote maana faqat faghaba almakfulu anhu, akaghibu yule aliyodhaminiwa, yule mwenye kesi yule akaghibu akapotea. Madha tasnauna bidhamini biwajhihi, maana yake nini hii bilwajhi? Kumdhamini yeye dhati yake, maana yake imekusudiwa. Mafahamu eh? Mtu anatakiwa siku fulani kesi, wewe umemdhamini huyu atakuja, ndio bilwajhi ya dhati yake. Faqat faghaba almakful anhu, akaghibu yule aliyodhaminiwa. Madha tasnauna bidhamini biwajhihi, je, mtafanya nini kwa huyu dhamini ambaye kwa dhati yake yule mtu? Atazamunahu gharama, mtamlazimu yeye gharama alipe, ma'ala almadhmuni, kwa kile kilichokuwa kimemlazimu yule aliyodhaminiwa. Anasema fahadha jawru, itakuwa hii ni jauri. Wa aklu mali bil batil, wa aklu mali bil batil, na kula mali kwa njia batil. Vipi utamtoza huyu dhamini atoe sasa, kwa vile yule jamaa mshtakiwa katoroka? Sawa. Li'annahu lam yaltazimhu qattu, kwa sababu ya kujazimisha kulipa bwana. Am tatrukunahu, amtamwacha huyu dhamini. Faqad abtatum dhamana bilwaji, na mtakuwa mmepotesha, mmebatilisha ile dhamana kumtaka yule mtu aletwe aliyokuwa na makosa. Am tukalifunahu talabahu, au mtamkalifisha huyu jamaa aliyedhamini, mtafute bwana yule mtu uliomchukulia dhamana ukamdhamini wewe, mtafute. Fahadha taklifu alharaj, na hii taklifu tena unamkalifisha jambo ambalo alharaji nzito manake. Wama la taqata lahu, na jambo ambalo hana uwezo nalo, bihi, kwa jambo kama hilo. Wama lam yukallifu Allahu iyyahu qat, na Mwenyezi Mungu hakumkalifisha yeye kwa hilo katu. Wa ajaza alkafalata bilwajhi jama'atun min alulama, wamejawizisha kafala hii bilwajhi jamaa katika wanazuoni. Wastadalu, na wao wakatoa dalili biannahu sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallam kafala fi tuhmatin, amedhamini katika tuhma, mtu kaikiwa tuhma, katuhumiwa, amedhamini. Qala wa huwa khabarun batil, lakini hii hadithi ni ya uongo batil, liannahu min riwayati Ibrahim bin Khaytham. Kwa hivyo hii riwaya anasema qala huwa khabarun batil. Hii hadithi hii tuliotoa dalili ulama kwamba Mtume akadhamini katika jambo la tuhuma, kumdhamini mtu aliyotuhumiwa. Anasema hii hadithi batil, liannahu min riwayati Ibrahim bin Khaytham ibn Arak wa huwa abuhu fi ghayati dhufi, yeye na baba yake wote katika upeo wa udhaifu, hakubaliki katika upokezi wa hadithi. La tajuzu riwayat anhum, haijuzu kupokea hadithi kutoka kwao. Thumma dhakara, watu wako makini kweli kweli.
Watu ndani ya Uislamu kuna mambo makubwa, watu wanaona wazungu ndio wasome Uislamu, watu wanachunguzana hususan katika hawa muhadithina hawa, utastaajabu mpaka wakaikubali hadithi, wengine mpaka wanapewa ilhamu na Mwenyezi Mungu, ndio kwamba hadithi hii iko hivi, kwa zile bidii zao zilikuwa za hali ya juu kutafuta ukweli wa maneno ya Mtume sana. Mfahamu kwenda hivi. Imam Haddadi vitabu vyake vile vyote alotunga vyenye hadithi zake zote zile ni sahihi. Kuna mwalimu mmoja alikuwa akinisomesha mimi, aitwa Said Abdullah bin Saleh Baabud, katika alikuwa akisomesha katika ribati Habib Zaini bin Sumait al-Madina. Katakhasas na mambo ya hadithi, akinisomesha ile Tadribu Rawi, kitabu cha mustalah hadithi. Anasema Imam Haddadi hadithi ikimtatiza basi anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuuliza vipi tena utajaza mwenyewe? Umefahamu? Anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni maneno yako yamekubalika kwako, yamesihi? Ikiwa yake basi atapata jawabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya pia yalikuwa akizungumzwa hapa na Mwinyi Baraka hapa ndani ya msikiti huu hapa hapa. Na Sheikh Selemani Lala alikuwa kwa nyuma kule anamsikiliza, anasomesha darasa, akiwaambia bwana hivi hivi. Akaambia unashangaa na hilo. Mimi yenyewe msione ile kubwa. Mimi nikitatizika na maswala nikipata mushkili namuuliza Al-Habib Ahmad bin Sumait. Na Al-Habib Ahmad bin Sumait kishakufa. Mfahamu eh? Sheikh Selemani Al-Alawi rahmatullah alayhi. Sasa mimi namuuliza Habib Ahmad. Sasa wewe mtandao huu utakupa tabu wewe. Mtandao huu tabu, hiyo mtandao huu utakupa tabu. Haya sasa hivi tulikuwa nayo si ndani ya simu ndio tumeona latest mambo mapya. Kumbe mambo yamepita sijui miaka mingapi nyuma. Wanavyo vitu wanavyovitumia sasa hivi ndio vipi hivi vitatujia sisi baada ya miaka 50. Unafahamu? Alafu ndio yale mazungumzo akizungumza kumbe inawezekana ni wewe mwenyewe kufahamu na kutokufahamu au kukubali na kutokubali. Mpaka washekhe wengine wanasema sadiki ukitaka au sadiki ukipenda. Mpaka mambo hivyo ndio ala nishapo khiari. Khiari hapo. Kwani ukikufuru ukikataa utakuwa umekufuru? Sio kufuru. Usilete kejeli tu basi. Unafahamu eh? Lakini mtandao upo. Tena network ziko full kweli kweli. Sisi tu wenyewe tu basi. Kama ndio alivyosema Mhadadi kuhusu mambo wali. Sio wali hakuna mali wapo bwana. Pamoja kwamba hizi zama ziko mali wapo. Unafahamu? Sisi tu basi hatujabarikiwa kuona mawali na karama yao. Mawali wapo na karama zao zipo. Sione kwamba haiwezekani ulimwengu kukaa bila mawali, lazima weko mawali hao. Kwa hivyo ni hivyo. Watu wa muhadithina muhafadhi wako makini kweli kweli hao. Mtu akitaka kufanya baranganya katika hadithi wanakuwa kwa makini, hakubali. Mpaka wakakuta huyu anasema hivi, huyu anasema huyu anasema, mpaka hadithi inaachwa inakuwa mezani, hii haina maamuzi. Ikiwa imesihi basi haya tafaa kutupa. Kila mmoja anaiwacha nini, yote kuchukua hadhari isije kuwa kwamba imetokana na Mtume sallam. Na pia hawailetee nini, wamkamata mtu tu huyu ila yake uko hivi hivi, hadithi haina maneno, anakamatwa mtu tu huyu bana hakubaliki, huyu hivi hivi, basi watu wanasomana, hatujuani sisi tu basi hapo. Sababu tunaonana sote kila mmoja, lakini hatujuani kiundani. Haya, alafu sema thumma dhakara atharan an Umar bin Abdul Aziz waradaha kullaha bi annaha la hujjata fiha idh alhujjatu fi kalami llahi wa rasulihi la ghayr wa hadhihi al-atharu qad saradaha fi sharhi. Athari hizi zimetajwa ndani ya sharhi kitabu kingine cha sherehe ya Bulugh al-Maram. Nitaje kile kitabu ile nacho ndani ya simu, lakini Al-Badru Tamami, sherehe ya Bulugh al-Maram, Al-Badru Tamami, ziko volume 10 karibu na ngapi. Tutafanya kazi kwa hii sherehe ya Bulugh al-Maram, Al-Badru Tamami, sherehe Bulugh al-Maram. Haya, huku anasema kwenye kitabu hiki hadithi hii anasema arada al-musannifu, ametaka mtunzi biiradi hadha al-khabari, kuleta hadithi hii kwenye al-maana ijmali, maa tadhifi, pamoja kwamba kaidhoofisha yeye mwenyewe hadithi, maa tadhifi dalalati, pamoja kudhoofisha ile dalili yake, ala jawazi wuqul kafalati bila mlan, inajuzu kudhamini mili. Kama tulivyosema, mtu ana kesi ukamdhamini, huyu atakuja siku ya kesi, huyu nadhamini mimi, sawa eh?
Kwenye fiqh mambo haya yanaelezwa vizuri. Wa anna alhadith alwarida, na kwamba hadithi ilikuja fi dhalika la yasihu haisihi, fayakunu jawazu kafala mushtamilan ala amwali wal abdan. Kwa hivyo inakuwa inajuzu kudhamini yenye kukusanya, kwamba waweza kudhamini kwenye mali. Hata kwenye fiqh unasoma kuna pahala sasa mlango maalum wa kudhamini mali, huyu anadaiwa, na kuna kudhamini yeye mwenyewe, huyu anatakiwa, anakosa la kumdhulumu mtu, kampiga mtu nini, anatakiwa ala al-amwali wal abdani, na kwa mili, kama tarajama dhalika al-Bukhari, kama alivyoweka kufasiri ma Bukhari hilo fi awali babi min kitabi al-kafala, mwanzo wa kitabu katika mlango wa kafala, kitabu cha kafala. Haya, kwa hivyo fi kul hadithi adamu jawazi kafala fi al-abdan, fi kul hadithi nasema unakosekana kujuzu kudhamini kwa mili, mtu kama anakosa kumdhamini yeye mwenye mwili wake, hapana. Wa huwa qauli Ibn Hazm wa ibaratu la tajuzu dhamanatu bilwajhi aslan la fi mali wala fi haddin wala fi shay min al-ashya. Yeye Ibn Hazm kakataa dhamana aina yote, lianna shartu laysa fi kitabillahi fa huwa batil, kwa sababu sharti ambayo haimo ndani kitabu cha Mwenyezi Mungu ni batil. Wa min turuki an-nadhari an nasala, kaleta na upia kama alivyosema yule kule. Haya yote yale unasema kule kaleta. Intaha. Wakala jumhuru tajuzu kafala bilwajhi bilbadani. Unaona ile bilwajhi maana bilbadani, sawa eh? Ushapata funguzo wake. Ndio naona kama ndivyo bilwajhi kama dhati yake mtu. Ndio hivyo bilbadani maana yake alwajhi maana yake bilbadani, kwa mwili. Wenye subla walikuwa nao atakutaliki uzuri atataliki. Asitatizike bilwajhi waji gani? Ndio waji ina maana tu mzima, kama alivyotuambia Alhabib mwenye nani Al-Alama Said Ahmad Badawi. Ramadhani hapa ndo kuna maneno na mutaradifati, ana maana tofauti mbali, ni maana mbalimbali. Alwajhu uso, alwajhu dhati, alwajhu kama ni njia au pande. Alwajhu inakuja kwa maana tu mzima. Hasa hapa kusudiwa ni mwili. Wala yasihu indahum fi dhalika shay'un marfu'un. Kwa wakala jumhuri tajuzu kafala bilwajhi, yani bilbadani. Wala yasihu wala hisi indahum, kwa wao fi dhalika, kwa hilo shay'un, kitu chochote marfu'un. Ndio nini? Wala yasihu indahum fi dhalika shay'un marfu'un, shay'un marfu'un. Juu kitu kusudia nini shay'un marfu'un? Walakin atharu an sahaba. Na haisi kwa kwamba kuna kitu marfu kwamba moja kwa moja kimetegemezwa kwa Mtume sallam, hadithi marfu. Haisi kwa hajasi kwa hivyo, lakini wamepitisha hivyo, inajuzu kafala bilwajhi bilbadani. Si kwamba kuna dalili ya hadithi kwamba marfu ya Mtume sallam imetegemezwa, hadithi marfu ile iliyotegemezwa kwa Mtume sallam. Walakin atharu an sahaba, kuna athari zinatokana na masahaba. Auradaha al-Bukhari muallaqa fi awwal kitab al-kafala an Hamza ibn Amri al-Aslami wa Umar ibn Khattab wa Jarir wal Ash'athi wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhum. وقد اتفق الجمهور أن المكفول بحد أو قصاص إذا غاب أو مات أن لا حد على الكفيل. اتفاق جمهور العلماء أن المكفول بحد، alodhaminiwa ana hadi huyu kaiba au alikuwa na zinaa, hajakuoa, alikuwa mboko au kafanya ana hadi nyingine zile, mfahamu kanywa ulevi anataka kuwa mboko, huyu kadhaminiwa bihadin au kisasi, na kisasi kamkata mtu mkono naye akatwa mkono, au mkata mtu sikio naye akatwa sikio, kama hivi. Idha ghaba, akighibu jamaa kapotea huyo alikuwa kadhaminiwa huyu, jumhuri itifaki yao imepita vipi? Anna hadda ala alkafili, yule alodhamini hadi hakuna juu yake. Mboko zimwangukie tena yule kapotea, apigi mboko, unafahamu apigi mboko. Na lakini bikhilafi deni, kinyume na deni, bikhilafi deni, kinyume na deni. Wa hadha alladhi raddahu Ibn Hazm, na haya ndio katika aliyorudisha Ibn Hazm biqauli qad abtaltum dhamana bilwajhi, mmebatilisha dhamana bilwajhi, lakini huku kama mmekubali bilwajhi katika hii maji jamaa kihibu wanasema haiwezekani huyu jamaa afanywe hadi, lakini kwenye mali mali jamaa atashikwa, tampa haiwezekani bwana, makilifu hapa. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mbele yetu kuna babu sharikati Wal wakala, mlango wa sharika, watu wakishirikiana katika jambo. Sasa vipi magawano yao katika mali, na kwa njia faida na kwa njia hasara, na mlango wa wakala, mtu kumwakilisha mtu. Inshallah taala itakuwa ni darasa ijayo, Jumatatu ijayo, itakuwa bado haijaingiwa na sikukuu, eh? Si ndio? Bado itakuwa haya.